إلهي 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 وخلاقي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tukiwa katika silsila yetu ya miale ya nuru njema kwenye siku ya 25, kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, nikiitakidi ya kuwa leo tukiwa kwenye siku ya Alhamisi ya mwezi huu tulionao, tuna fadhila za saumu ya faradhi tunaoifunga, bali hatutonyimika na ile sunna ya Alhamisi kwa yoyote ambaye ni mazoea yake kufunga Jumatatu na kufunga Alhamisi. Alhamdulillah, ni ujira kwa wingi na thawabu nyingi kwa kila mwenye kutenda lolote jema kwenye vipindi vitukufu kama hivi. Tuko kwenye miale ya nuru njema kwenye mwezi 25 wa Ramadhani tukufu kwa maudhui shahawatuka fi Ramadhana, shahawa zako katika Ramadhani, nikikusudia matamanio yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tujue shahwa ni nini ilivyozungumzwa, ili uingie kwenye ramani ya somo hili tunaloendesha toka Ramadhani ianze kwenye miale ya nuru njema. Ma maana kalimati shahawati, ni nini maana ya kilma hiki cha ashahawatu? Maana yake ni nini? Ashahawatu hiya quwwatu nafsiya, shahawat ni nguvu za kinafsi, tuaddi ila raghbatin shadida, kinachopelekea kwenye raghba nzito. Raghba kutaka kitu kwa uzito, lisheiin ma, kwenye kitu chochote, au dharfin yurdhi shuura, au kilma hiki cha ashahawat ni dharf ambayo huridhisha hisia, na dharf jamuhu dhuruf, ni kazi, jambo ambalo huridhisha hisia ya mtu. Hii ndio shahwa. Yaqulu nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, asema mtume wetu Muhammad, wa huffati naru bishahawati, hadithi ambayo imepokea Muslim katika sahihi yake, kwa maana umezungukwa moto na matamanio. Almana annahu wudia ala hafati nari hijabun min ashahawat, kumewekwa pambizoni mwa moto vizuizi na hijabu za matamanio. Man ikhtaraka hadha alhijaba dakhalaha, mwenye kupasua hijabu hii, mwenye kupasua pazia hii ataingia kwenye moto. Faman jahada nafsahu anil imtinai ani shahawat, mwenye kupigana jihadi, kupigana na nafsi yake, kujizuia na shahwa hizi, allati huffat biha an-nar, ambao umezungushiwa na moto, wa ahabba ta'ata, na akapenda utiifu, wa alifaha, na akauzoea utiifu, wa kariha almasiyata wa anifa minha, na akatukia maasia na akawa hufanya mambo yake kama mfano wa twaa upya upya, fayasiru taabudu yasiran alayhi, basi kule kuabudu kwake na kufanya mambo kwa mfumo wa kiibada kwake kutakuwa kwepesi sana. Ndicho kinachomaanisha maana ya kalimatu shahawati kwa mujibu wa hii hadithi tuliyoitafsiri. Tayib, ma jazau man taraka shahawatahu lillah, maana tuko katika shahawatuka fi Ramadhan. Ni ipi jaza, ni yapi malipo ya mwenye kuwata matamanio yake kwa ajili ya Mungu? Si kuwata tu, kuwata matamanio kwa ajili ya Mungu, kufanya lolote la twaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuwata chochote kisichokuwa cha twaa la maasia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii kwa ajili ndilo linalofanisha unalolifanya ama unalolihata. Sasa hapo kusema ni yapi malipo ya mwenye kuwata matamanio yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in kana taraka shahwatahu, iwapo ameacha matamanio yake, nadharan liannahu muharramatun, kwa mtazamo ya kuwa ni haramu lile aliloliacha, fa inna Allaha yujzihi, hakika Mwenyezi Mungu atamjazi, atamlipa, ala fi'li lwajibi, kwa kufanya hili la wajibu, wajtinabi lmuharrami, na kujiepusha hili lililoharamishwa. Wasayuawidhuhu khairan minha, na Mungu atampa badali ya khairi kuliko hayo aliyoacha, insha Allahu, akipenda Mwenyezi Mungu. Kwa neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka, hakika yako wewe. Na hii fiqhi ni fiqhi ya hii hadithi, ichukue sana. Ukiata chochote kwa ajili ya Mungu, Mungu hukupa badali njema ya kushinda ulichokiacha. Bora tu uwe umeacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa hata niliwahi kuulizwa, benki ambao muamala wake ni muamala ribawia, waweza kusema sasa mfanyeje na sina kazi? Hata kwa ajili ya Mungu, Mungu atakupa badali na chochote bila kuhisabu, manake mengi. Ukiata lolote lisilomridhi Mungu, ukaata kwa ajili ya kumridhi Mungu kule kuata kwako, Mungu atakupa badali ilo njema kushinda hiyo, kwa mujibu wa dalili hii ya neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na al-Imamu Ahmad fi musnadihi, innaka lan tadaa shay'an lillahi azza wa jalla, hakika yako wewe hutoacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, mwenye nguvu aliyetukuka, illa badalaka bihi ma huwa khairun laka min, isipokuwa atakubadilishia kile ambacho umekiacha, kukubadilishia na ambacho ni kheri kuliko ulikokiacha. Hadithun rawahu Ahmad wa sahahahu al-Arnaut wal Albani. Tayib, shahawatuka fi Ramadan, kaifa abtaidu ani shahawat? Nauliza kwa kuuliza wanavyoni na kwa kuwanukuu walivyouliza, kwa kutupa sisi majibu kulingamana na mlango. Tata vipi ama nitajiweka mbali vipi na matamanio? Tayib, al-iffatu, jiweke mbali na matamanio kwa ifa, kujihifadhi. Jiweke mbali na matamanio, utakuwa mbali na matamanio bitaqwa Allahi fi sirri wal alaniya, kwa kumcha Mwenyezi Mungu kwa siri na kwa dhahiri. Utakuwa mbali na matamanio bighadhi albasar, kwa kuinamisha macho, kuangalia ya haramu, kwa sababu kutazama ndiko kutaka kukuvutia. Kutokuwa na Mungu pahala popote, pahala popote kuna na popote paichwapo faragha. Ukipambana na mwanamke wa haramu kwenye faragha, ile faragha itakuvutia wewe kwenye matamanio. Kujihifadhi, hujaoa ukaoa, Basi kutakukinga na matamanio, lakini pia ukiwa umeoa kwa ajili ya Mungu, kwa sababu kuna walooa na kumangamanga na warembo barabarani. Hapa tunachokitafuta, kaifa abtaidu ani shahawat, idhan biliffati bitaqwa llahi fi sirri wal alaniya bighadhi lbasar bimujahadati nafs, kwa kupigana na nafsi, ile jihadi ya nafsi tuliyozungumza kwenye kipindi cha nyuma. Atafakkur bitafakuri fi dharari itibai shahawati fi dunya wal akhirah, kufikiri. Maana ukijipa fikra kwenye mambo ya Mungu yatakukata na mambo, ikiwa lengo lako ni Mungu na ikiwa lengo lako ni kujiepusha na yanayomuudhi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kufikiri katika madhara haya ya kufuata matamanio katika dunia na akhera. Kwenye dunia mimi nitapata madhara gani ikiwa niendeme matamanio yangu tu, na kesho akhera nitamalizikia vipi? Na mimi ni mtu wa kuabudu matamanio na kuandama matamanio yalivyo. Vile vile tabtaidu ani shahwati bilisti'anati bisabri wassalat, kwa kutaka msaada kwa Mungu kwa subira na kwa swala, kwa sababu bila ya kutaka msaada kwa Mungu kwa la kusubiri, basi hutoisubiria nafsi yako, ni nafsi itakavyokuamrisha. Na kaida yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza nafsi, inna nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi ni yenye kuamrisha maovu, illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile iliyorehemewa na Mola wangu. Kwa hivyo taka msaada kwa Mungu kwa subira hata na kwa swala. Vile vile tabtaidu ani shahawati bilikthari min at-taubati wal istighfar, kwa kukithirisha toba na kufanya istighfar. Tabtaidu ani shahawati bitadharrui ila Allahi biduai, kwa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua. Msukumo wa kila jambo ni dua. Tayib, qala al-Fudhail ibn Iyad, Fudhail ibn Iyad asema, man waqa khamsa, mwenye kukinga mambo matano, wuqiya sharra dunya wal akhirah, atakingwa na shari la dunia na akhira. Ndugu zangu katika imani, mwenye kujikinga na mambo matano basi atakingwa na shari la dunia na akhira. Mambo matano gani haya? Yatafakari ni yatafakari, ni magonjwa sugu yaliyoko katika mujtama kwenye baadhi ya watu ama baadhi ya wenzetu. Tayib, al-ujbu, ukajikinga na ujbi, kujisikia ndio ujbu, ukajisikia. Moja, Mungu atakukinga na shari la dunia na akhira ukijikinga na hili na ujb, huna kujiona na kujisikia. Waria, unaria, kuonyesha kila unalolitenda, wataka kuonyesha watu tu kwa nguvu, mpaka astaghfirullah, ukasahau kamwe kuwa kuna Mungu wa watu ambaye astahiki mimi nimfanyie haya. Alkibru, kiburi, ujauri. Alizdirau, madharau. Washahawatu, na matamanio. Na penye shahwa ndipo pahala pa kutukio dalili. Haya mengine ni faida tuliopata katika kumnukuu mwanachuoni huu Al-Fudhail ibn Iyad. Yoyote mwenye kujikinga na matano haya atakingwa na shari la dunia na akhera, matamanio ya kiweko kwenye jumla ya matano haya. Waqala al-allamatu al-Uthaymin alayhi rahmatullah, na amesema mwanachuoni mkubwa Ibn Uthaymin, Mungu amrehemu, asemaje? Minadhulli an yakuna al-insanu tabi'an lishahawat, ni katika udhalilifu, ni katika udhila mwanadamu kufuata matamanio. Lianna al-izzata an yakuna al-insanu matbu'an, ezi na nguvu, ezi ni mwanadamu awe ni mwenye kufuatwa, si yeye kufuata matamanio. Tayib, fa idha kana tabi'an, Ikiwa ni mwenye kufuata, famaanahu anna shahawatihi malakathu hatta sara tabian, maana yake ni kuwa matamanio yake yamemtawala, yamemmiliki mpaka akawa ni yenye kuyafuata. Wakaannahu mujbaran ala dhalika, na kama kwamba yeye ametendwa nguvu kwa hilo, na yeye akawa kwa tayari kusalim amri. Matamanio yanavyompeleka uko tayari kuyafanya, yawe ya kheri ama yawe ni ya shari. Shahawatuka fi Ramadhan, chunga sana. Qala al-Imamu al-Ghazali rahimahullah, asema Imamu Ghazali, qila lihakimin, kulisemwa kuambiwa huyu hakimu, ma amlaka fulanan linafsihi, ni lipi lenye kumiliki zaidi fulani kwa nafsi yake? Qala idha la tudhilluhu ashahwa, iwapo hatadhiliwa na matamanio, basi ameimiliki nafsi yake. Wala yasrauhu lhawa, na ikiwa haangushwi na kusawazwa na kuvamiwa na hawa. Na hawa za nafsi ni hiyo hiyo matamanio ya nafsi. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, waonaje yule aliofanya hawa za nafsi yake, matamanio ya nafsi yake ndicho kiungu chake. Afa anta takunu alaihi wakila, wewe utakuwa ni mwenye kumpa nusra huyo ambaye uendemesha hawa yake impelekavyo matamanio yake, hawa nafsi impelekavyo. Hata ya nyingine asema Mwenyezi Mungu, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin, mpaka mwisho wa aya. Je, umemuona mwenye kufanya hawa za nafsi yake, matamanio yake ndiye kiungu chake, Mungu akampoteza juu ya elimu yake. Kwa maana na elimu yako ikiwa ni mtu wa matamanio, utakuwa huna haki wewe. Wewe hufuata matamanio ya nafsi yako tu. Penye haki husimami kwa haki, wala husimami na mtu wa haki. Penye batili, matamanio yako yatakusofa hapo na uvamie hapo, watela haki na wa haki na uwaidi batili na watu wa batili, kwa sababu ya hawa nafsi. Ma amlaka fulana li nafsi qala idha la tudhilluhu shahwa wala yasra'uhu alhawa wala yaghlibuhu alghadabu, na wale ambaye hashindwi na ghadhabu, basi ameimiliki nafsi yake. Ndipo kuona hadithi inasema laysa shadidu bisura, mkali mwenye nguvu si kwa sababu ya amiguvu wa mikonde kama kupigana watu wa wrestling, lakini yule ambaye ni shadid mwenye nguvu, man malaka nafsahu waqta alghadab, ni mwenye kuimiliki nafsi yake wakati wa hasira. Kwa hivyo aweza kumiliki, si nafsi kummiliki yeye, ameamiliki matamanio yake yeye ndiyo huyasurufu, si matamanio kummiliki yeye, matamanio yakawa hunsurufu. Pulika vizuri sana shahawatuka fi Ramadhani, kwa hivyo zitazame matamanio yako. Qala al-allamatu Ibn al-Qayyim rahimahullah, mwanachuoni mkubwa Ibn al-Qayyim al-Jawziya, sikiliza anavyosema nikimnukuu: lau fatasha al-asi an qalbihi, lau asi atauchunguza moyo wake, atautafuta moyo wake, lawajada hashwahu almakhawifa, atapata ndani yake ni hofu tutele, walinziaja, na babaiko, walqalaqa, na chuki, walittiraba, na ittirab, kugongana gongana na kutetemeka tetemeka. Lakini yote haya aliyoyasema Ibnul Qayyim Al-Jawziya asema wa innama yuwari anhu shuhuda dhalika, hakika hufinika kuyashuhudia hayo, hufinika kuyashuhudia hayo, kwa kuwa kuna kitu kimefinika huyaoni hayo. Sukrul ghafla, ulevi wa kughafilika, watu hughafilika. Washahwa, na ulevi wa matamanio. Fa inna lishahwati sukran, Matamanio yana ulevi, kama tuweza kusema kwa lugha ya sasa, matamanio yana stimu yazidu ala sukri lkhamri, stimu zinazozidi stimu za pombe. Matamanio yanakulewa kuzidi mtu anapolewa kwa pombe. Hani maneno mazito sana wa waheshimiwa wetu wanavyoni, ili tu uwe na kipimo kwenye matamanio yako. Umeyamiliki huyasurufu itakiwavo, ama matamanio yamekumiliki hukusurufu itakavyo. Hawa nafsi iliyotawala wetu wengi mpaka watu wamekuwa hawataki haki kwa sababu ya hawa. Sasa jiulize, umeimiliki hawa nafsi kwa kuisurufu utakavyo itakiwavo, ama hawa nafsi imekumiliki wewe hukusurufu itakavyo? Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain. Jibu liko kwako, lakini kuwa na kipimo kwenye matamanio yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ya kusurufu itakavyo kukuharibia mambo, ama wasurufu itakiwavo ili mambo yachengee. Ndugu katika imani, twende tukalitafsiri neno lingine la Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kwenye mlango. Asemaje al-Allama? Liyanzur ma tajlibu alayhi hadhihi shahwa, mtu atazame yale yanayoletewa na matamanio, min mafasidin ajilatihi, katika ufisadi wa dunia yake, wa ma tamnauha min masalihiha, na yale yanayokataliwa na matamanio ya nafsi kutokamana na maslahi. Matamanio huja kukuharibia ukatukia maslahi, ikakuvutia kwenye mafasidi. Fa innaha ajlabu shay'in limafasidi dunia, hakika matamanio ya nafsi ndicho kitu kinacholeta ufisadi sana katika dunia. Katika dunia hakuna kinacholeta ufisadi sana kana matamanio. Wa a'dhamu shay'in ta'tilan limasalihiha, na ndicho kitu kikubwa cha kutupa maslahi. Pahala pa ufanifu pa uchengenefu, basi hupatupa kwa sababu ya matamanio, na penye uharibifu matamanio ndio hutawala. Fa innaha, hakika yake matamanio, tahulu baina alabdi wa baina rushdihi alladhi, huwakati humzuia baina ya mja na baina ya uongofu wake ambao huwa malaku amrihi, ndio wenye kumiliki mambo yake, wa qawamu masalihi, na ndio msingi na ngome ya maslahi yake. Tazama kwa kipimo matamanio yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waqala al-allamatu Ibn al-Qayyim, akasema tena huyu mwanachuoni mkubwa Ibn al-Qayyim, quwannasu mutafawitatun tafawutan adhima, nguvu za watu hutofautiana tena kutofautiana kukubwa sana. Fi milki quwahum inda alghadab, katika kumiliki nguvu zao wakati wa kughadhibika, watami, na wakati wa tamaa, walhuzni, na wakati wa huzuni, walkhaufi, na wakati wa hofu, washahawati, na wakati wa matamanio. Pana tofauti. Haya niliyoyataja kwa kumnukuhu mwanachuoni, tofauti yake ni kuwa kuna waweza wa kuzimiliki kuzisurufu watakavyo, na kuna waloshindwa kuzimiliki wakasurufiwa itakavyo ile matamanio ya nafsi yake. Ndiyo maana halisi ya neno la Al-Allama Ibn al-Qayyim. Faminhum man yamliku dhalika, miongoni mwao kuna wenye kumiliki, wa yatasarrafu fihi, na kuweza kusurufu kwenye hilo, wakawa hawafuati hawa wala matamanio. Wa minhum man la yamlikuhu dhalika wala yatasarrafu fihi, na kuna miongoni wasoweza kulimiliki hilo la kusurufu matamanio wao, wala hawawezi kulimiliki na kusurufu matamanio, ndiyo yenye mamlaka ya kumsurufu na kumiliki. Shahawatuka fi Ramadhan. Waqala, kisha kasema, Ashaitanu innama yadhfaru bilinsani ghaliban inda sakhti washahwa, shetani siku zote hupacha nusra kwa mwanadamu. Mara nyingi shetani hupacha nusra kwa mwanadamu inda sakhti washahwati, wakati wa kukasirika na wakati wa matamanio. Angalia pale unapokasirika, shetani anaichukua ile nafasi. Ndipo ukawambia haraka, ukikasirika toka pale pahala paliposababisha ghadhabu zako. Hata ukikasirishana na mke wako, toka pale pahala, kwa sababu penye hasira shetani hupenya, naweza kufanya la kujuta daima kwa kuandama ghadhabu. Na ukiziandama ghadhabu, umeandama matamanio yatakutia kwenye kisima, utampiga mtoto ujute maisha, ama iwe sababu ya kupicha mbele za haki, uje umkumbuke mwanao uliitoa mbao kwa sababu ya ghadhabu, ikawa ni ile dharbatan qadhiya, kipigo cha kummaliza. Ni shetani amepenya kuzipeperusha zile ghadhabu. Ndipo kwa ghadhabu talaka ni nyingi, kwa ghadhabu vifo ni vingi, kwa ghadhabu damu zimemwagwa, kwa ghadhabu uchesi ni mwingi, kwa ghadhabu kutosikizana ni kwingi. Yote ni mtu kufuata matamanio na shetani akapenya akaleta madhara. Basi asema hapa al-Allama, ash-shaytanu innama yadhfaru bil-insani ghaliban inda as-sakhti wash-shahwa. Isitoshe ndugu zangu katika imani, kwenye kipimo cha shahawatu fi Ramadhan, nukuu yasikize ya hifadhi, fuatilia somo kama hili. Twasomeshana, sikusomeshi, twapeana nasaha, nikiitakidi ya kwamba itatupa natija. Mimi msemi, iwape natija nyinyi wasikilizaji. Fuatilia vipindi vyako vya Miale ya Nuru Njema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa kwenye siku ya 25 kwenye kumi la mwisho. Qala al-Hasan rahimahullah, Hasan Mungu amrehemu asema, arba'un man kunna fihi asamahu Allahu min ash-shaytan, mambo manne mwenye kuwa nayo basi Mwenyezi Mungu atamuhifadhi na shetani. Na sisi kwa hao mashetani hakuneneki, kila kitu shetani, kila kitu mmepatikana na jini, kila kitu mmepatikana na rohani, kila kitu mmepatikana na shetani. Shetani ametawala kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu naye amewatolea hikaya kwa kuzungumza wao kwa kuona udhalilifu wa wanadamu kwao. Wa annahum kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinn, wamekuwa wanaume kwa katika wanadamu hutaka kinga kwa wanaume katika majini. Mungu akazidi kuwapoteza. Tayib, sasa mambo manne ukiwa nao Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na shetani. Wa haramahu ala nar, na amuharimishie moto, asimtie motoni. Wa kwanza, man malaka nafsahu inda raghaba, mwenye kuimiliki nafsi yake wakati wa raghaba. Arraghaba ni kutaka kitu kwa pupa, nina raghaba nacho, na huja raghaba kwa maana ya tamaa kwenye fiqh ya Qur'an, kwa sababu wakola tafsiri kututafsiria wayad'una na raghaban wa rahba, wakatutafsiria wayad'una na khaufan wa tamaa. Lakini kunajulikana raghaba kile, nina raghaba jambo fulani. Ukinena hivyo huwa maanisha nini? Kwa hivyo man malaka nafsahu inda raghaba warahba, na vile vile wakati wa hofu ukamiliki, washahawati, na ukamiliki nafsi yako wakati wa matamanio, walghadhabi, na ukamiliki nafsi yako wakati wa hasira, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi na shetani. Ni maneno mazuri sana. Je, hebu tumnukuu Wahb ibn Munabbih rahimahullah, naye asemaje? Asema man ja'ala shahwatahu tahta qadamihi, yoyote mwenye kufanya matamanio yako chini ya nyayo zake, mwenye kujalia matamanio yake, kwa maana mwenye kufanya matamanio yake.
Kuweka chini ya nyayo zake. Fazaa shaitanu min dhillihi, hufanya haraka sheitani kwenda kwenye kivuli chake. Naam, kwa sababu ni jitu la matamanio. Sasa jitu la matamanio, shetani mara nyingi huenda akampambia yale yaiduhum wa yumannihim wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, ambao Qur'ani tukufu imeweka wazi, anawapa ahadi ni hao matamani, wa yumannihim, na Mungu asema wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, hawapi ahadi wala kuwapa matamanio isipokuwa udanganyifu tu. Na shetani desturi yake ni mdanganyifu, na mdanganyifu huu uko kwenye dunia yenye kudanganya kwa wengi, wenye kudanganyika wengi, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikiliza anavyosema, fala taghurrannakumul hayatu dunya, yasiwaghuru nyinyi maisha ya dunia, wala yaghurrannakum billahi algharur, wala siwaghuri nyinyi kuwadanganya nyinyi kwa Mungu mdanganyifu ambaye ni shetani. Sasa hapa Wahb ibn Munabbih rahimahullah asema man ja'ala shahawatahu tahta qadamihi fazaa ash-shaytanu fi dhillihi. Subhanallah. Tayyib, alwuqufu ma'a ash-shahawati walladhati sababun limauti alqalbi, kisimamo cha mtu kusimama katika matamanio na mambo ya ladha ni sababu ya kufa kwa moyo. Kwa hivyo tazama sana na kipimo kwenye shahawa zako katika mwezi wa Ramadhani. Qala al-allamatu Ibn al-Qayyim, mwanachuoni huyu mkubwa Ibn al-Qayyim asema alqalbu thani almayitu alladhi la hayata bihi, moyo wa pili ni ule moyo maiti usokuwa na uhai. Fahuwa la yaarifu rabbahu, moyo huu haumjui mola wake mlezi. Wala yaabudu biamrihi, wala hamwabudu kwa amri zake. Wama yuhibbuhu wa yardhahu, wala hapendi na kuridhika, kwa maana hapendi akipendacho na kuridhika kinachomridhi. Bal huwa waqifun maa shahawatihi, bali amesimama pamoja na matamanio yake, waladhatihi, na ladha zake, mambo yake tamutamu. Walau kana fiha sakhtu rabbihi wa ghadabihi, hata katika hayo mambo ya ladha na mambo ya matamanio kukawa kuna hasira za Mola wake mlezi na ghadhabu zake. Alhawa imamuhu, matamanio ya nafsi ndiyo kiongozi wake, ndiye imamu wake. Washahawatu qaiduhu, na matamanio ndiye komanda wake. Waljahlu saisuhu, na ujinga ndio unaomvucha yeye, ndio unaompeleka yeye kisiasa. Walghaflatu markabuhu, na kughafilika ndicho kipando chake. Waqala, akasema kisha Ibnul Qayyim, yamutu lqalbu, hufa moyo, fala yahisu bimanalahu shaitan, akawa hahisi kwa kile alichokipata sheitani. Ma annahu ghayatul adhab, pamoja na kuwa yeye uko katika kikomo cha adhabu, wal alami, na matungu, wadhiki, na dhiki, walhasri, walakina sukra shahawati, lakini kulewa kwa matamanio, walghaflati, na kulewa kwa kughafilika, hajaba anhu lihsasa bidhalika almulimi, imempapazia imemfinika kuhisi kile cha matungu. Nasalullah salama. Waqala alallamatu Saadi rahimahullah, na amesema mwanachuoni mkubwa As-Saadi, Mungu amrehemu, alabdu idha hafidha farjahu, mja akihifadhi tupu yake, wa basarahu, akahifadhi na macho yake, anil harami wa muqaddimatihi, kuhifadhi na mambo ya haramu na utangulizi wa kukupelekea kwenye haramu. Matangulizi ya mambo mema hupewa thawabu za wema, na matangulizi ya mambo maovu hupewa mambo maovu. Huu ni msemo umekaririwa katika vitabu vya fiqh, hususan katika vitabu vya usuli fiqh, na ni kaida katika kaida za wanavyuoni wa usuli. Wasemaje? Alwasailu laha ahkamul maqasid, zile nyasila barabara hupewa hukumu za makusudio. Barabara unaoifuata mpaka kwenda kuzini, hizi barabara zote hupewa hukumu ya zina. Barabara unazozifuata mpaka kwenda kwenye toa, hizi barabara zote hupewa thawabu mpaka ile toa yenyewe. Washari'u Wana usulul fiqh wanasema, na aloweka sharia ambaye ni Mwenyezi Mungu, alladhi shar'a lana al-ahkamu sharai washari'u idha naha amran, na aloweka sharia akikataza jambo, sadda jamia at-turuq, hujakaziba barabara zote, almuwassilati ilaiha, zenye kukufikisha katika lile jambo ambalo amelikataza. Ndugu zangu katika imani, ni kaida hizo za wanafikihi wetu wanaotupa kaida hii kusema barabara hupewa hukumu za lile ulilolikusudia. Sasa hapa Al-Allamatu Saadi rahimahullah, nasikiza anavyosema, al-abdu idha hafidha farjahu, mja akihifadhi tupu yake, wa basarahu, na mato yake, anil harami wa muqaddimatihi, na haramu na uchangulizi wa haramu, ma'dawai shahwati, pamoja na yenye kukupelekea kwenye matamanio, kana hifdhuhu lighairihi abla, basi kuhifadhi kwake kwa chengine atakuwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Walihadha samahu Allahu hifdhan, ndipo Mwenyezi Mungu akaita hifdhi. Ndugu zangu katika imani, wa fi taqarrubi ila Allahi ta'ala, na katika kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, bitarki shahawati nafsi al-asliya, kwa kuwata hizi shahwa za kiasili, fawaidun, pana faida kubwa sana, dhakaraha ahlul ilm, walotaja watu elimu. Pana matamanio ya kiasili, kana ukisoma hii aya itakupa hayo, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanina walqanatiri almuqantarati minadh-dhahabi walfiddati walkhayli almusawwamati walan'ami walharth dhalika mata'u alhayati dunya. Utakuta matamanio ya kiasili ya mwanadamu, kila mwanadamu kwa hayo anapenda. Sasa sema katika kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa kuwata matamanio ya nafsi ya kiasili, pana faida nyingi sana, dhakaraha ahlul ilm, venye elimu wamezitaja. Miongoni mwake, ukiata kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kasru nafsi, huivundavunda nafsi ikavundika, ikawa haiendi kwenye matamanio. Kwa nini? Fa inna shab'a waraya, shibe na rai. Arai ni kunywa maji yakakushuka, au kwa kukurubisha tafsiri, fa inna akla ma ladha wa taba min at-ta'ami washarab, kula kilichokuwa na ladha katika vyakula na katika vinywaji, wa mubasharati nisa, na kucheza cheza na kustarehe starehe na wanawake, hiyo shibe sasa, tahmilu nafsa ala al-ashri, huibeba nafsi kuipeleka katika uovu, walbatri, na kukataa haki, walghaflati, na kughafilika. Lazima matamanio sasa yatakufinika kuliko wewe kusurufu matamanio. Wa minha, na miongoni mwake, takhalli alqalb, ni kuepuka huu moyo kutengeka, kuwa mtupu moyo, lidhikri walfikri, kwa kumtaja Mungu na vile vile kuwa na fikra. Fa inna tanawula hadhihi shahawat, hakika kufanya haya matamanio, ma alisrafi fiha, pamoja na kufanya israfu, kwenda excess, yuksil qalba, hufanya moyo uwe na kaswa, mzito, mshupavu, wayamihi, na kufanya moyo kuwa mpofu, kipofu, wayahulu bainahu, na kuwapazia baina yake, wakati wa baina an yakuna qalban saliman hayya, na baina kuwa moyo ulosalimika tena ulo hai. Ni kweli. Wa min alfawaidi aidan, na katika faida hivyo hivyo, fi tarki shahawati alasliya, katika kuwata matamanio ya kiasili, ayamu ma'dudat, ni hizi siku za kuhisabika. Anna alghina, kwamba utajiri, yu'rafu bitarki shahawati almaqduri alaiha, hujulikana kwa kuwata matamanio ambaye wayaweza, qadra ni'amihi, kwa kiasi cha neema za Mola wake, alaihi, juu yako, neema za Mola wako juu yako, basi kiwe ni kipimo kabisa cha kujulikana utajiri wako kwa kutosurufiwa na matamanio. Wa min alfawaidi aidan, na katika faida hivyo hivyo, fi tarki shahawati alasliya, katika kuwata matamanio ya kiasili, bisiyami, kwa hili la kufunga, anna dhalika, hili la kufunga, yudhayiku majari addam, hufanya finyo mishipa ya damu, Allati hiya majari shaitan, ambao ndio barabara za shaitani, min ibni Adam, kutokamana na mwanadamu. Fa inna shaitana yajri majra dam, shetani hupita kwenye mishipa ya damu. Fataskuna bisiyami, hutulia kwa kufunga. Na wasawisu shaitan, watankasiru suratu shahwa, huvundika ile sura ya matamanio na ghadhabu. Na hili huwa sababu katika sifa za Mtume kwenye saumu kuwa ni kinga, kwa kusema kuambia mabarobaro wakati wanaposhindwa kuoa, faman lam yastati fa alayhi bisawm, asoweza basi afunge, fa innahu lahu wija. Walwijau huwa kasru shahwa, ni kuvunda yale matamanio, wa idhafuha, na kudhoofisha. Allahumma kfina bihalalika an haramika waghnina bifadlika amman siwaka. Allahumma barik lana fi ramadana wataqabbal husna istiqbalina lahu wa a'inna ala siyamihi wa qiyamihi waj'alna fihi min al-atqiyai al-anqiyai al-utaqai. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.